Shindwa mioyoni mwao wanakataa matokeo. Si wengi, lakini wana madhara makubwa. Si wengi, lakini wana madhara makubwa. Mtu anachaguliwa kuwa mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa, lakini akishamaliza kuchaguliwa anaanza kutafuta nani hawakumuunga mkono, aanze kupambana nayo. Yaani katika akili yake amejitengeneza kwamba yeye ni Mungu mtu na kwamba kila mtu lazima amchague yeye. Tabia ya kijinga kabisa. Unapoingia kwenye uchaguzi unapaswa kujua kwamba unaogombea nao wana haki sawa na wewe, na kwamba unakwenda kwenye uchaguzi ukiwa na dhamira ya utumishi, na mtu yoyote mwenye dhamira ya utumishi anaikana nafsi yake, anakuwa anajitoa kwa ajili ya wenzake, anasema nakwenda kuwatumikia wenzangu. Wakati mwingine usipochaguliwa unahisi kwamba mzigo umekupungukia, lakini watu wetu asipochaguliwa anaona amepata tatizo kubwa sana, ugonjwa wa kudumu. Kwa hiyo mtu akikosa kura tatu tu anatafuta hao watatu walikuwa kina nani? Nani walikuwa wananipinga? Nani hawakuniunga mkono? Huo ni ugonjwa wa ubinafsi uliokisiri ambao wachache ambao tunao lazima tuuache kwa maslahi ya chama chetu na nchi yetu. Tukiwa chama kinachotawala, chama kinachopaswa kutoa mwelekeo na dira ya nchi, tunayoyafanya sisi ndani ya CCM ndiyo yanayoakisiwa na vyama vingine. Mkiona vyama vingine vidogo vidogo vinaanza kukataa matokeo, vinatuiga sisi tunavyokataa matokeo yetu wenyewe ndani. Mtu unapigwa mchana kweupe alafu unakataa matokeo. Kuna watu wanakwenda kupigiwa kura katika kituo kimoja cha kura, na mke na watoto wake 7 walipiga kura na hapati hata kura moja, kwa sababu hata nyumbani uongozi wake una matatizo. Mama anawanong'oneza watoto, akirudi ameshinda huyu, tumekwisha. Kwa kila mtu anatafuta namna ya kujikomboa. Unaenda kule huwezi kupata kura. Uongozi bora unaanzia wapi? Kwenye ngazi ya familia. Unaanzia nyumbani kwako, ngazi ya familia, unakwenda ngazi ya mtaa, ngazi ya tawi, unakwenda ukipanda, ndio uongozi unakwenda unakuwa. Lakini wewe unatoka nyumbani kwako hakuna anayekuunga mkono. Siku ya kupiga kura umeshawanunia watoto wako siku 7, huongei na yote, alafu unataka wakakupigie kura wewe. Alafu ukishapata chuki hizo za nyumbani unazihamishia kwenye chama chetu na mwisho unahamishia kwenye nchi yetu. Hata vyama vingine vinafika mahala vinashindwa kujua vimejifunza wapi chuki. Kumbe kuna watu wawili watatu tu kwenye CCM ndio wamewafundisha vyama vingine tabia ya kukataa matokeo na tabia ya kuchukia wenzao. Kwa sababu sisi ndio chama chenye wajibu wa kulea nchi, chenye wajibu wa kushika nchi. Na ndio maana baba wa taifa Mwalimu Nyerere alipokuwa anamaliza muda wake madarakani, kauli moja ya mwisho alisema, mimi nang'atuka, lakini naendelea kuamini kwamba bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Kauli ya baba wa taifa inaishi mpaka leo. Kauli ya baba wa taifa inaishi. Hakuna mwenye akili sawasawa asiyejua kwamba CCM ikidhoofika na kupasuka, nchi yetu inapasuka. Ni mtu asiyeitakia mema tu nchi yetu anaweza akatamani CCM ipasuke. Ndio maana hata baadhi ya rafiki zetu walioko kwenye vyama vingine wanatunong'oneza kwamba jamani, jitahidini chama chenu kisipasuke, mchezo wenu mauti yetu. Kwa hiyo nasema la kwanza la msingi tujue kwamba chama cha siasa madhubuti kinaongozwa na misingi ya demokrasia.
Na demokrasia ya kweli ni pamoja na kushiriki uchaguzi huru na kukubali matokeo. Kiongozi wa kweli ni yule ambaye anakubali matokeo bila kusita. Mimi hapa nimegombea mara 28 na nimeshindwa mara 4, na nimeshindwa vizuri, sio kushindwa kidogo. Inatoka Waswahili wanasema nimepigwa flat mara 4 katika mara 28. Lakini nimegombea nikijua kwamba huu ni uchaguzi. Kuna kushinda na kuna kushindwa. Moyo wako ukijua kwamba huu ni uchaguzi, kuna kushinda na kushindwa, wala hupati shida. Matokeo yanayokuja unayokubali. Sasa niombe wana CCM nchi nzima, kwanza tuheshimu utaratibu wa kidemokrasia ndani ya chama chetu, lakini pili tuendeshe chaguzi za haki, na tatu tukubali matokeo kwa moyo dhati na kuwasaidia walioshinda.